Halo, habari kutoka mtandao wa Makazi. Kwa jina naitwa Mr. Gama na leo tunawaletea nyumba yetu yenye ID namba 13362. Hii ni classical contemporary style ambayo ni nyumba yenye paa linaonekana kama hivi na pia ni contemporary style pia, sababu kuja kuona kuta zake za mbele hapa zimeinuka kidogo, design kama zinataka zizibe paa, lakini hazijaziba paa, paa bado still inaonekana kama unavyoiona. Hii nyumba yetu ni nyumba ambayo ina jumla ya vyumba 4 vya kulala inayotumia jumla ya tofali 4072 kwa ajili ya kuta na tofali 2059 kwa ajili ya msingi na jumla ya bati zisizopungua 136. Hii nyumba ni nyumba kidogo ya gharama za juu kidogo, sababu ni nyumba ambayo ni kubwa, pia ni well designed house, kwa hiyo hata gharama zake ni gharama za juu kidogo. Kwa hiyo sasa tuje kuja kuangalia kwenye ramani, tutakuja kuona jinsi nyumba ilivyo. Nyumba ni kubwa, ina nafasi ya kutosha, cheki paa lake, bati limepangiliwa vizuri, nyumba ina muonekano mzuri. Kuja kuangalia hapa, ni nyumba ambayo inavutia kwa kweli. Kwa hiyo na sisi kama Makazi, kama kawaida, tunakushauri uje upate fundi mzuri mwenye ubora, utumie vifaa vizuri pia ili kuweza kupata nyumba ambayo ina muonekano kama unavyoiona hii nyumba yetu hapa. Sasa hii nyumba yetu imedisainiwa na Nyumba Bora. Hii nyumba yetu Nyumba Bora kaidesign kwamba ni nyumba ambayo ya kutosha familia moja na pia sio nyumba ya ghorofa. Sasa tuje tuangalie sasa ramani ya ndani ya nyumba. Kama ulivyokuja kuona picha kwa upande wa mbele kidogo, imeoana kidogo na hii ramani kama unavyoiona yani jinsi ilivyo. Ukiona picha kwa huku jinsi inavyoonekana picha za nyumba na hii ramani, utapata muonekano basi ile view kichwani mwako kutokana na zile picha na hii ramani jinsi ilivyo. Basi hii ramani yetu kwa upande wa mbele sasa ya nyumba, basi kuna sehemu ya parking ya gari kama inavyoonekana hapa kwenye hizi picha. Kuja kuona hapa, hiyo ndio parking yake ambayo iko ndani ya nyumba, na pia kuna hii veranda hii ya mbele ambayo inaingia kwenye nyumba, ambapo ukiingia moja kwa moja kwenye hii veranda ya mbele unakutana na sebule hii kubwa, na upande hapa wa kulia kuna dining room, then unakuja kukutana na corridor hii ambayo corridor imeseparate ya hii guest room ambayo ni chumba cha wageni ambacho ni chumba na choo chake. Kuna jiko pia na store, na pia kuna veranda ya nje ambayo ni entrance ya ndani ya nyumba kupitia jikoni. Kupitia hii veranda ya nje, basi moja kwa moja unaingia jikoni na kuingia kwenye pasi tofauti za nyumba. Kuna public toilet hapa kama ulivyoiona, na pia kuna master bedroom ambayo ni kubwa yenye nafasi ya kutosha. Okay, na kwenye master bedroom hapa napo pia kuna entrance ya kutoka nje ya nyumba kupitia hii veranda ya nyuma. Kwa hiyo hii nyumba jumla ina veranda za nyuma ziko mbili. Pia kuna bedroom hii hapa ambayo pia nayo iko na bathroom ambayo ni self contained room, na pia tena kuna chumba kingine pia ambacho nacho kiko opposite na hii parking yenye wanaita garage pia, ambapo ni chumba na choo chake, yani self contained room. Hii ni nyumba nzuri yenye bora, na kama jinsi ulivyokuja kuona hapa ni nyumba ambayo kidogo inavutia. Sasa ukija kuja kuangalia eneo la kiwanja na eneo la size ya nyumba, hii nyumba yetu floor coverage yake ni square mita 243 na ina urefu wa mita 21.1 na minimum plot length nayo ni mita 25.6, na kiwanja cha size ya kutosha hii nyumba ni kiwanja cha square mita 607. Na kwa upande wa urefu nyumba yetu ya upana, nyumba yetu ina upana wa mita 14.7 na minimum plot width, yani upana wa kiwanja inatakiwa usipungue mita 19.1, na pia kama unataka kidogo kiwanja ambacho kina nafasi, basi minimum plot size iwe square mita 972. Sasa tukija hapa kuna details za ndani za nyumba kama unavyokuja kuona, tulisema hii nyumba ina bedrooms 4 ambayo kuna dining room moja na other details utakuja kuja kukutana nazo hapa. Sasa moja kwa moja twende kuona makisio ya gharama kwenye upande wa foundation, yani msingi, upande wa kuta, upande wa zege na upande wa bati. Kwenye upande wa foundation, hii nyumba yetu inagharimu takriban dola za Kimarekani 7,156, na upande wa kuta inagharimu dola za Kimarekani 4,930, na kwa upande wa zege inagharimu dola za Kimarekani 3,488, na kwenye upande wa bati inagharimu dola za Kimarekani 9,371. Hizi gharama ni gharama za vifaa pamoja na ufundi. Hizi gharama zimekuwa approximated sasa katika ukanda wa East Africa, Tanzania especially. Kwa hiyo hizi gharama pia zinaweza zikapanda au zikashuka kutegemea na vifaa unanunua wapi na gharama za ufundi, au mpata mafundi wa namna ipi na wanakuchaji kiasi ipi, ila cost zinakuwa ni around hizi gharama. Sasa kwa ujumla sasa, ili kufanikisha boma, yani kufanikisha ujenzi wa msingi, kuta, zege pamoja na bati, kwa ujumla ina kosti kama shilingi za Kitanzania shilingi milioni 57. Na pia hapa ukija kuangalia kwenye website yetu utaona total ukiwa kwenye currency tofauti tofauti, inategemea na wapi umetoka. Kwa hiyo kwa shilingi za Kitanzania ni milioni 57,800,000. Kuja kuangalia kwa euro ni sawa na euro 21,000, United States dollar ni sawa na dola 24,900, na any currency ambayo unataka uconvert kuja kuona total utakuja kuona hapa kupitia website yetu. Sasa kwa mtu ambaye yeye anasema sasa anaipenda nyumba, ana hela, anataka kukope, basi hapa tumeweka makadirio. Kama mtu anataka kuja kuchukua mkopo, achukue mkopo wa ndani ya miaka mingapi, anatakiwa awe na mshahara kiasi gani na atakata kiasi gani kila mwezi ili afanikishe kujenga nyumba yake. Na pia kwenye investment, kama basi mtu hayuko vizuri kwenye mikopo, basi tuna investment tofauti tofauti, na pia tuna time, yani misimu ambayo hiyo investment wewe uifanye, na kuna approximation ya faida kila mwaka au kila msimu tuseme utoe faida shilingi ngapi ili uweze kujenga hiyo nyumba. Kwa hiyo kila kitu utakipata katika website yetu ya makazi. Sasa kama utakuwa umependezewa na nyumba yetu, umeipenda, sasa unataka msaada basi wa usimamizi sasa kwenye masuala ya estimation za cost, vifaa pamoja na ramani na vitu kadha wa kadha ili kuweza kufanikisha ujenzi wa hii nyumba yetu, basi unaweza ukafanya malipo kupitia kwenye website yetu ili uje upate msaada wa ramani, vifaa, makadirio ya gharama ya vifaa na usimamizi wa ujenzi. Kwa popote pale ulipo, ukiwa ndani ya Tanzania unaweza kufanya malipo kwa njia ya Tigo Pesa, M-Pesa, Airtel Money, basi ukapata full document kuhusu nyumba yetu, documents ambazo hazipungui peji 15 utapata kwa njia ya WhatsApp au kwenye email. Ukiwa nje ya Tanzania, basi utafanya malipo yako kwa njia labda za Visa, American Express na njia za international transaction. Hapo pia utapata full documents ndani ya masaa 24 kwa njia ya WhatsApp au njia ya email. Kwa mawasiliano pia unaweza ukawasiliana na sisi kwa namba zetu zilizo hapo chini, na pia unaweza ukatembelea website yetu kupata kuangalia nyumba ambazo tunazo. Tuna nyumba kadha wa kadha, na pia usisahau kwenye kusubscribe kwenye akaunti yetu ya YouTube ili upewe notification za nyumba ambazo Makazi tunayo. Karibu sana.